Yes, bana, mafanikio yanamfuata mtu ambaye anajituma, ana consistency kwenye maisha, pia ana mheshimu Mungu ama anafuata yale yote ambayo anaelekezwa. Kuna baadhi ya msemo wanasema kwamba yeah, of course bana, mjuze mwanao, maisha sasa hivi yanahitaji sana nidhamu kuliko elimu. Sijajua kama ni ukweli, basi utanisaidia hata wewe ambaye unanisikiliza mpaka hivi sasa. Yeah. Mpaka hivi sasa ni msanii ambaye anatesa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, na watu wanaweza kumuelewa fresh kabisa kwenye haya maisha bana. Usimdharau mtu yoyote, sababu huwezi ukajua aidha akaja akakuposhi sehemu moja ama nyingine, au kutokana na yale mambo ambayo umemfanyia hapo nyuma, baadaye akaja akakusumbua. Na umaarufu siku zote bana unakuja kutokana na consistency ya mtu fulani, ama ni nyota ikisoma tu inakuja, yeah. Ni mara tu baada ya msanii Harmonize TZ kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika kwamba yeah, even Kwangwaru now seems like milioni 100 in all social digital platform, afu yupo comfortable kinoma kama halitunga yeye. Yeah, sijajua anamaanisha nini, afu akaandika kwamba now it's time to fight bro. Yeah, of course Niger needs like that one, akaweka emoji za pesa pale, vi icon vya pesa pesa. Yeah. Amemaanisha kwamba ni ngoma fulani vya amazing, kila mtu anafahamu Kwangwaru ni miongoni mwa kibao ambacho kilitesa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Harmonize ameweka wazi ama ameweka bayana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika kwamba mpaka hivi sasa bana ni tamu ya kudai malipo yake, anaomba malipo yake kwamba Kwangwaru ni ngoma fulani vya amazing, anadai takriban milioni 100 ngoma hiyo. Kwa hiyo akaandika kwamba ni time ya kila mtu kufight kivyake. Yeah, of course Harmonize mara tu baada ya kuondoka Wasafi, ikumbuke kwamba msanii Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa Wasafi mpaka hivi sasa alihitaji baadhi ya fedha ili kusudi Harmonize aruhusiwe kutoka pale Wasafi, na ilikuwa sio chini ya milioni 100 mpaka atoke pale. Ilimsumbua sana msanii Harmonize hapa na pale, akahangaika, lakini akafanikiwa kutoka mpaka leo hii. Basi na yeye ana record label inayo kwa jina la Konde Gang HQ. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bana ameshapambanuka na ameshapanuka kiakili, anasema kwamba anahitaji malipo yake. Na ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweka wazi, kuweka bayana. Ndio maana unaambiwa kwenye maisha bana, kila mtu anahitaji kumsupport, na ukimsupport angalia basi vitu unavyomfanyia ile kusudi hapo mwishoni sije kukusumbua zaidi na zaidi. Wewe unazungumzaje swala hili la Harmonize kudai malipo yake ya Kwangwaru? Hii ni Kiswahili TV, usisahau kusubscribe.